Taarifa kubwa kutoka katika jeshi la polisi katika mkoa wa Dodoma. Tunaambiwa kwamba dereva wa bodaboda Kevin Joshua mwenye umri wa miaka 27 pamoja na Tumaini Msangi mwenye umri wa miaka 28 ambaye ni bondia wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi wa Dodoma wakikabiliwa na kesi ya mauaji ya kukusudia ya mtoto Grayson Kanyenye mwenye umri wa miaka 6. Washtakiwa hao wakazi wa Ipagala katika jiji la Dodoma wamefikishwa mahakamani mbele hakimu mkazi Dennis Mpelembwa. Wakisomewa mashtaka, wakili mwandamizi wa serikali Patricia Mkina amedai kwamba wanakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya Grayson Kanyenye yaliyotokea Disemba 25 siku ya Krismasi katika mtaa wa Ilazo kata ya Ipagala katika jiji la Dodoma. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, hakimu Mpelembwa amesema kwamba mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza mashauri ya mauaji, hivyo hawatakiwi kujibu chochote. Kosa la mauaji halina dhamana, hivyo mtarudi mahabusu hadi kesi yenu itakaposikilizwa tena Januari 13 mwaka wa 2025, alisema Mpelembwa. Mtoto huyo wa mfanyabiashara Zainabu Shabani maarufu kama Jojo alikutwa amefariki dunia usiku wa kuamkia Disemba 25 mwaka huu nyumbani kwa rafiki yake ambaye ni afisa uvuvi Mtera Hamisi Mpeta Ilazo katika jiji la Dodoma. Awali akitoa taarifa ya mauaji hayo, kamanda wa polisi katika mkoa wa Dodoma George Katabazi alisema Disemba 25 siku ya Krismasi saa 1 asubuhi, Mpeta akiwa na mama wa mtoto Zainabu walibaini mtoto huyo aliuawa baada ya kurejea kutoka matembezini. Walimkuta mtoto huyo akiwa ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani na shingoni na amekatwa na kitu chenye ncha kali. Katika tukio hilo ni kwamba mama wa mtoto huyo alimwacha mtoto huyo chini ya uangalizi wa dereva wa bodaboda ambaye anajulikana kwa jina la Kevin Gilbert. Alisema hayo na alisema kwamba alimwacha mtoto huyo na dereva wa bodaboda majira ya saa 6 usiku nyumbani kwa Mpeta, lakini waliporudi walikuta mtoto huyo ameuawa na dereva huyo hakuwepo katika eneo hilo la tukio.